Itakuwa hapo. Vile tu kusema ni vile watu watasema ikifika. So mimi nikimalizia, mchungaji umesema viongozi ni kigeugeu, katuambia uangalie huyo mko na yeye, uangalie kama ni kigeugeu. I want to confirm. Nilikaa na Ngogoyo na Seki au si vigeugeu. These ones, huyu Senator Seki, this guy is a great leader of the Maa community. Huyu. And this is a true Masai. Huyu aliitwa na William Ruto akatishwa, akakemewa, ati asaini kunifukuza, akamwambia hawezi. Akawekelewa kwa meza 10 million, akamwambia sitaki. Ikaongezwa 15 million, akamwambia sitaki. Akawekelewa 20 million, akamwambia sitaki. Ndio rais ajue there are some leaders who are priceless. They are not many, ni wachache sana. Nyinyi milioni 20 mungechukua. So Ngogoyo hawa aliwadharau akina Ngogoyo, walikuwa wanapewa 500 peke yake. Akina Seki wanapewa 10 million, wabunge walikuwa wanapewa 500,000. Huyu Ngogoyo pia alikataa. These are great leaders. And I want to say nikiwa hapa, si ati mimi kwa sababu Seki alisimama na mimi ndio namtetea, but I want to be honest. Looking at the leaders that we have, the quality of leaders, their integrity, msimamo, hii Kajiado hii yetu. Na mimi niko investor in Kajiado, niko na mashamba hapa, niko na manyumba. Mimi kama nilikuwa na kura hapa Kajiado, I can entrust Seki as a governor of Kajiado. Na mimi namuomba muangalie huyu kiongozi. Mtu ambaye anaweza pewa milioni 20 anakataa ni kiongozi, si kiongozi? Mtu ambaye anaweza tishwa na rais anakataa ni kiongozi, si kiongozi? I want to assure you the people of Kajiado, kwa huyu hamtakuwa mmepotea, muangalie vizuri. Hao viongozi wengine akina Kanchory, muangalie hawa. Na huyu MCA wa Kaptei amekuwa hapo miaka mingi, is a good man. Nimeketi nao, nimewasikiza, naona wako na mpango. They came to see me, I listened to them. Listen to them as well, muangalie. Alafu tutaona vile tutakae. Tafadhali mketi. Mnasema mimi nimechelewesha nyinyi kwa chama. Ndio mnasema? Chama iko tayari. Lakini singetangaza, yule jamaa unajua ninamjua. Si ninamjua? Unajua yeye nilisema gari yetu iko showroom. Lakini nikasema katikati ya showroom na stage anaweza kutuwekea mawe. So lazima ningepima pima kidogo. Gari iko tayari na ni gari ya watu ya Kajiado. Tumekubaliana na watu ya Kajiado that the new party is your party and the national chairman of our new party will come from Kajiado County. Si UDA mlihama? Mlihama UDA ama mgali mko huko? Mlihama. So May iko tayari, tutatangaza, tutakuwa na launch kubwa, muingie gari, mtutafutie viongozi wazuri ambaye wako na hekima, ambaye hawategemei tumbo zao. Na mimi niseme vile Methu amesema, this is a good church. Hapo hakuna askari. Pale rais alikuwa last week ameletea hiyo kanisa shida. Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU.